Dakika zangu ni 5. Amina.
Tumsifu Yesu. Mathayo, tuanze na Yohana 3. Yohana 4 kuanzia 23.
Kitabu ni Yohana mlango wa 4 mstari wake ni wa 23.
Naam.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja,
nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo,
ambayo wamwabuduo halisi
ambayo waabudu halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
watamwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ipo, nayo sasa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ile saa sisi tunayemwabudu Yesu imetupasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko limekuwa kama andiko ambalo ni la kawaida kwetu kulisema na kulihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yetu hakuna ile kweli ambayo imetupasa ili tukapate kutosheleza ile ibada. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, ndani yako unayo ile kweli ambayo imekupasa ili ukatosheleze ibada. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa mtu ambaye umezoea kuingia katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunayo mambo ambayo umeungamana nayo ambayo ndani yake hakuna msimamo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo ambayo umeyashikilia ambayo ndani yake yanakutoa katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona kwamba uko katika roho lakini ndani yako umeikosa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huwezi kumwambia jirani yako kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini siku za leo imekuwa ukimwambia mtu kweli ya kwamba wewe imekuwa ni kwamba umemchukia ule mtu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwambia mtu kweli umetoka katika njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kuwapendeza watu na kumpendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tukaisimamia ile kweli iliyo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kweli ambayo Yesu alisema ya kwamba ndiyo ibada imetupasa sisi tukaifanye ili tukaitimilize ibada. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika ile 24 tukimalizia.
24.
Naam.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho
Mungu ni roho. Wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyuma ukiangalia katika ile andiko imesema ya kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichozaliwa na roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini siku za leo tumeyashikilia mambo ya mwilini zaidi kuliko mambo ya rohoni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Siku za leo hata katika kanisa letu unaangalia mambo yaliyo mwilini ni makubwa sana kuliko mambo yaliyo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ile kweli iliyo ndani yetu ya kukemea mambo ya mwilini imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mambo ya mwilini yazidi mambo ya rohoni? Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa sisi tulio katika roho kumwabudu Yesu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko rohoni utanipata jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke katika misingi ya mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke katika misingi ya kushikilia mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukamshikilia Yesu aliye katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwili huu tutapata mambo ya uharibifu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoingia katika mwili huu, Bwana Yesu asifiwe, ni kitu ambacho kiwezi kuwa na utukufu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachoingia katika roho yako, Bwana Yesu asifiwe, kinachopandwa katika roho yako ni kitu ambacho kinakutengenezea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wacha tukatoke katika mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kumwabudu Yesu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo machache, wacha Yesu akapate kuwabariki.